Mtazamaji wetu wa kipindi kizuri kinachoenda na mada yetu nzuri inayosema umuhimu wa elimu katika ulimwengu huu wa changamoto ya ajira. Na tunazungumzia elimu gani? Ni elimu ya juu. Umuhimu wa elimu ya juu katika ulimwengu huu wenye changamoto ya ajira. Tukiwa na wanachuo mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaobobea katika mambo mbalimbali. Kuna wahandisi hapa, kuna walimu na watu walio wabobevu katika nyanja mbalimbali za maisha. Na tupo pia na wazungumzaji wazuri ambao utaweza kusikiliza wanazungumza nini kuhusiana na hii mada yetu, na especially katika hichi kitu ambacho tunakizungumzia ambacho ni umuhimu wa elimu katika ulimwengu huu wa changamoto ya ajira. Watanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla tunaelewa ajira imekuwa na mambo mengi sana katika ulimwengu wa sasa, pengine ni kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na mengine mengi. Kwa hiyo kuna changamoto ya ajira sana. Sasa leo tutajua umuhimu wa elimu ya juu ili kama wewe ni mzazi una mtoto huko nyumbani uelewe namna nzuri ya kumsaidia mwanao katika ulimwengu huu wa changamoto ya ajira, hasa hasa katika ile eneo la elimu ya juu. Na kwa kuanza kabisa, naomba nianze na mzungumzaji wa kwanza ambaye atatuambia yeye anazungumzaje kuhusu umuhimu huu wa elimu ya juu katika ulimwengu wa changamoto ya ajira. Karibu sana mzungumzaji, utuambie kile ambacho wewe unahisi kwamba kinakusaidia kama mwanafunzi wa elimu ya juu. Sasa utatuambia kwamba ni kipi ambacho unahisi kwamba elimu ya juu inamsaidia mtu katika kujikwamua kwenye ulimwengu wa changamoto ya ajira. Karibu sana.
Asante sana. Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Happiness Renatus, ni mhandisi wa barabara na majengo. Kutokana na mada yetu ya siku ya leo ambayo inasema kwamba elimu ya juu inaweza kumsaidia vipi kijana kwa ulimwengu huu na dunia hii yenye changamoto ya ajira. Kabisa naomba nielezee kwanza maana ya ajira. Ajira ni shughuli au kazi ambayo mtu anaweza akaifanya kwa malipo ili aweze kuingiza kipato. Sasa faida ya kwanza ya elimu ya juu ambayo inaweza kumsaidia kijana, kwanza inajenga na kupanua uhusiano wa kijamii. Kutokana na elimu ambayo tunaipata huku vyuo vikuu, inatusaidia kujenga uhusiano mzuri na watu, tunajifunza jinsi ya kuishi na watu, lakini pia tunapata kukutana na watu mbalimbali ambao wameshakwisha kufanikiwa kimaisha. Kwa mfano kuna kila baada ya semester tukifunga chuo huwa tunaenda kufanya kujifunza kwa vitendo ambao tunaita ni field. Huko tunaenda tunakutana na watu ambao tayari wamefanya kazi kwa muda wa miaka mingi, tunakutana na watu wenye taaluma mbalimbali, wanasheria, ma-engineers. Kwa hiyo tukienda kule tunapata kujulikana na watu wengine. Kwa hiyo mtu badala ya kusoma na kutegemea kwamba nitatoka hapa niende nikawe engineer, anaweza akafanya kitu kingine, kwa sababu inatusaidia sisi kuwa na mahusiano na watu wengine ambao hata si wa taaluma zetu.
Asante sana mzungumzaji wetu Happiness ambaye ni mhandisi pia.
Anasema kwamba elimu inatusaidia kuongeza mtandao, kwa maana ya lugha nyepesi ambayo inatumika sana ni connection. Unafahamu watu wengi na watu wengi wanakufahamu. Kwa hiyo inakusaidia kwenye issue ya ajira. Sasa labda tuje moja kwa moja kwako mzungumzaji Happiness. Ina maana tunapokuwepo hapa chuo au elimu ya juu ya chuo inakusaidia wewe kuongeza mtandao. Huo mtandao unakusaidiaje wewe tofauti na yule mtu ambaye hajafika elimu ya juu? Labda unaweza kutuambia hilo?
Ndio, naweza nikajibu.
Karibu.
Huu mtandao unaweza kunisaidia kuongeza ufahamu, na hata hapa kwa wanafunzi, hata hapa EMC kwenye klabu hii tunakutana na watu mbalimbali ambao wanaweza wakatusaidia sisi kutubadilisha mawazo. Badala ya kuwa na yale mawazo kwamba nasoma ualimu niende nikafundisha shuleni, nakutana mahali hapa na mtu ambaye ana akili ya kufanya, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tukibadilishana mawazo, tukiongea, naweza nikabadilisha mtazamo, nikajua kwamba kumbe baada ya chuo naweza nikaanzisha taasisi, nikawa sehemu ya kutengeneza ajira kwa watu wengine na sio kutegemea kuajiriwa na watu wengine.
Asante sana mzungumzaji. Hapa tupo wanafunzi wa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na kuendelea. Labda niulize swali, nani ambaye ana uongozi wowote ule hapa shuleni? Labda unaweza kuwa ni class representative kwa maana ya mwakilishi wa darasa au mbunge na kadhalika. Unaweza kuinua mkono wako namna hii. Asanteni sana. Wewe ni nani na una nafasi gani katika jamii ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Samuel Lundi. Mimi ni mmoja wa wawakilishi wa koleji ya CONAS. Pia ni miongoni mwa wabunge katika Daruso ya Dar es Salaam.
Asante. Huyu ni mbunge Na ni mbunge katika serikali ya wanafunzi DARUSO Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Labda sasa tuje kwako, wewe umeongeza mtandao gani au umeona umuhimu gani kuwepo chuo kikuu kwa hiyo nyadhifa ulionayo, umeongeza nini? Yani tukizungumzia kama mzungumzaji mhandisi wetu alivyosema kwamba inaongeza au inapanua wigo wa watu wanakufahamu na wafahamu na kadhalika, wewe unahisi kwamba imekusaidiaje kwenye ile eneo la kufahamiana na watu, na hawa watu uliofahamiana unahisi nini kinaweza, yani unapata faida gani katika kufahamiana nao? Karibu.
Ya, katika uongozi huu umenipa kufahamiana na watu tofauti tofauti. Mimi nipo college ya Conas, lakini kutokana na uongozi nimekuwa nikishirikiana na viongozi mbalimbali katika college zingine kama Kosi, Kohu na zingine nyingi. Nimekuwa nikishirikiana nao viongozi, najifunza vingi kutoka kwao. Pia najifunza pia kwa viongozi wale ambao najua, kwa sababu kuna kama rais, mawaziri wengine tunashirikiana. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi tu, najifunza kutoka kwao.
Asante sana. Mbunge wetu ametuongezea kitu kimoja muhimu sana kwamba sio tu kukutana na hawa watu, lakini pia anaongeza kujifunza vitu vingi kutokana na hawa watu. Sasa labda tuje kwa mzungumzaji wa pili, yeye atatuambia zaidi umuhimu wa elimu ya juu katika ulimwengu wa changamoto ya ajira. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Benson International, nasomea mambo ya lugha za kigeni na isimu ya lugha. Katika dunia hii yenye changamoto ya ajira, naweza nikasema elimu ya juu inamsaidia mtu kuwa mbunifu zaidi. Mbunifu katika mambo ambayo yanaweza yakamkabili katika jamii. Unajua tunakabiliwa na mambo mengi. Sasa namna ambavyo utakabili yale mambo, ubunifu ndo utakusaidia. Mfano, watu wengi wakitoka hapo wanaenda kuanzisha biashara, wanaenda kuanzisha miradi, wanaenda kuanzisha mambo tofauti tofauti, na katika kuanzisha huko bado kuna watu ambao hawakufika chuoni wanakuwa wanaendesha hayo mambo. Sasa ni kitu gani ambacho kitawatofautisha kati ya mtu labda ambaye amefika chuo kikuu na ambaye hajafika chuo kikuu? Ni ule ubunifu ambao atakuwa nao. Haya, kama umefika chuo kikuu, ubunifu utakuwa umeutolea wapi? Tumeona katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kulikuwa kuna mfumo wa wiki la utafiti na ubunifu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikamwongezea mwanafunzi anayehitimu kuwa na ujuzi ule ambao ameutoa katika kubuni labda kitu ambacho wakati ule alikuwa akikifanyia kama mwanafunzi na baada ya hapo anaenda kukiweka mtaani. Nina mfano mmoja kutoka kwa Dr. Goodluck Urasa aliwahi kusema kwamba ubunifu huu wa kutoka chuoni unamsaidia mtu kama ni mfyatua matofali, yeye akienda mtaani hata fyatua kama wa matofali wengine, kwa sababu yeye ataongezea labda namna ya kuhusiana na wanunuzi wa matofali yale, lakini pia namna ya kujitangaza. Hivyo vyote ambavyo ni vitu ambavyo anavipata akiwa hapa hapa shuleni au akiwa na watu ambao amewapata shuleni, lakini watu ambao wameendelea kuwa kule, hivi vitu wanaweza wasiwe wamevipata. Kwa hiyo
Asante sana mzungumzaji. Kwa hiyo unamaanisha kwamba elimu ya labda chapati unavyotengeneza ni tofauti, au nataka kujua tu ulete uhusiano moja kwa moja wa vitu vya kawaida hivi ambavyo ukiacha haya mambo makubwa kama vitu ulivyovisomea na kadhalika. Karibu.
okay, fine. Kitu cha kwanza lazima ufanye utafiti, kwa nini labda chapati ziko namna hiyo, na je zinazotengenezwa namna hiyo zinanunulika au hazinunuliki? Na baada ya kugundua hicho, utaongeza ubunifu wa kwako. Kwa nini zinakatika kama chapati za kwenye movie ya Yesu, na wewe utaboresha za kwako ili ziweze kujikunja, na kwa namna hiyo utaendelea kuwavutia wanunuzi, watanunua za kwako zaidi ya pale. Kwa hiyo hiyo itakuwa imekusaidia kujitofautisha kati ya yule na wewe.
Kwa elimu ya juu moja kwa moja inakufundisha namna ya kutengeneza chapati, au inakupa nini cha ziada ambacho kinakusababisha utengeneze chapati nzuri zaidi ya hizi chapati za kawaida kama movie ya Yesu? Yaani chapati
Hapana, elimu ya juu inakuandaa kwamba popote utakianza lazima utakutana na changamoto. Sasa elimu ya juu inakupa namna ya kusolve ile changamoto ambayo umekutana nayo. Kwa hiyo ukishaona umeanza kutengeneza chapati zinakatika kama za Yesu, sasa utajikuta unaanza kutafuta ni kwa nini natengeneza namna hii, au zinajikunja kama tairi la pikipiki. Kwa hiyo utajikuta tu unahamisha yale mawazo ambayo uliyapata kule kwamba tukikutana na changamoto hii inabidi tufanye hivi na hivi na hivi na hivi ili changamoto ziwe na nili chapati ziwe laini, alafu wale walaji kama wanapenda za Yesu tengeneza za Yesu, kama wanapenda laini tengeneza laini. Kwa hiyo ile ambayo utaitengeneza.
Mzungumzaji amezungumza vizuri sana. Nahisi kuna kitu tumekipata, na mtazamaji nafikiri endelea kutazama vizuri. Na nafikiri kuna kitu nakipata kwamba elimu ya juu inatupa ubunifu zaidi ya ule wa kawaida. Inafungua ufahamu kiasi kwamba unaweza ukabuni na kutengeneza kile kitu kinachotengenezwa na mtu wa kawaida.
Kubalika katika jamii. Labda tuje kwa mzungumzaji mwingine pale, wewe unazungumza nini kuhusu mada hii ambayo inaendelea kwa muda huu? Karibu.
Asante. Cha kwanza nijitambulishe, naitwa Samson Jafet, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma kozi inaitwa Bachelor of Science in Petroleum Chemistry. Kwa Kiswahili tunasema ni shahada ya mafuta na ukemia. Kwangu mimi katika swala hili la leo au mada tunaoizungumzia kwamba namna gani elimu ya juu inamsaidia kijana au mtu yoyote aliye katika elimu ya juu kutatua changamoto anazopita nazo katika elimu katika dunia yenye changamoto ya ajira. Cha kwanza ni swala la ufanisi. Ufanisi katika hali gani? Mtu aliyefika elimu ya juu atafanya mambo yake kwa ubora na kwa usanifu zaidi kulinganisha na mtu ambaye hajafika elimu ya juu. Kwa mfano, mtu amesoma mambo ya biashara, kasoma labda utengenezaji wa vitu vya kawaida kama bakeries, anatengeneza mikate na vitu vingine. Huyu mtu atakuwa na uwanda mkubwa wa kufanya vitu kwa weledi ukilinganisha na mtu ambaye hajafikia elimu ya juu. Katika swala la utoaji matangazo pia atatoa matangazo yake vizuri, wanaita branding, atabrand biashara yake vizuri kwa sababu ana elimu ambayo inamsaidia kufanya hivyo vitu kwa weledi zaidi ukilinganisha na mtu ambaye hajafika kwenye elimu hii.
Asante sana. Lakini mimi ni shahidi kwamba wafanyabiashara wakubwa baadhi yao ni ambao hawajafika chuo kikuu kabisa, na wengine waliishia la tatu, wengine waliishia la saba. Nini ambacho wewe unaweza ukatofautisha kwamba elimu ya juu sasa inampa mtu faida ya ziada ukiacha yule ambaye hajafika elimu ya juu? Karibu.
Asante. Ni kweli kuna baadhi yao ambao hawajafika elimu ya juu wanafanya vizuri na wana mitaji mikubwa, ni matajiri. Lakini hawa watu katika ufanyaji kazi na kufanikiwa kwao mara nyingi kunategemea hata uwepo wa watu ambao wamefika elimu ya juu. Unamkuta labda tuseme Bakhresa amefanikiwa katika biashara yake kwa sababu kwamba si kana kwamba nachukulia mfano, sio kwamba hajasoma Bakhresa, nachukulia mfano amefanikiwa hivyo, lakini mara nyingi hata kwenye makampuni kuna hatua inafikia hawezi kufanya yeye mwenyewe, anawatafuta watu wenye elimu ya juu na utaalamu wa jambo fulani, alafu wanafanikiwa na kupata weledi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa watu wenye elimu za juu katika ufanyaji kazi na kutenda kazi nyingine. Asante.
Asante sana mzungumzaji wetu wa mada nzuri ya umuhimu wa ajira katika ulimwengu huu wenye changamoto, umuhimu wa elimu ya juu katika ulimwengu huu wenye changamoto ya ajira. Na tunapata kitu kingine cha ziada kwamba kumbe elimu ya juu inampa mtu ufanisi, yaani management ni miongoni mwa vitu ambavyo mtu anavipata akiwa chuo kikuu na inamsaidia katika masuala tu ya kawaida, na ndio maana wale wafanyabiashara ambao hawajasoma bado wanawatafuta watu waliosoma kwa ajili ya kuwasaidia kuendesha hizo hizo biashara. Naomba nikukaribishe rafiki yangu Salome. Salome, naomba uje hapa kidogo. Makofi kwa ajili ya Salome. Salome ni mhitimu wa chuo, yeye atatuambia yeye ni nani na amesomea nini, alafu baada ya hapo tutaendelea na kipindi. Kuna kitu nitamuuliza, anaweza kawa na kitu cha ziada tofauti na sisi ambao bado tunasoma. Karibu, kwanza ujitambulishe.
Asante sana. Ninaitwa Salome Christopher, ni mwanafunzi niliyemaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nimesomea ualimu wa Geography na Kiswahili. Asante.
Asante sana. Ametoka kuzungumza mzungumzaji pale akasema kwamba elimu inatusaidia, inatupa ufanisi. Labda nikuulize wewe kama mwalimu, elimu ya juu sasa imekusaidiaje wewe? Kwa sababu tayari ushamaliza chuo, labda unaweza ukatuambia kidogo kwamba elimu ya chuo imenisaidia kwa namna fulani tofauti na mtu wa kawaida ambaye hajafika elimu ya juu. Karibu.
Sawa. Mimi elimu ya chuo imenisaidia, japokuwa kwa sasa hivi sifundishi, ila kuna kitu kingine ambacho nakifanya ambacho ni matokeo ya elimu ambayo nimepata mahali hapa. Kwanza mimi nafanya biashara ya kutengeneza vitafunwa, na kuna namna ambavyo mimi navitengeneza ambavyo nimeangalia kwenye jamii yangu ambayo ilikuwa imenizunguka, wanaweka tu kwenye madeli wanayarundika tu hapo, lakini mimi nimeyatengenezea namna fulani ya packaging nzuri ambapo nikienda kwa wateja wangu yani yanatoka haraka. Alafu namna ya kusupply nimeweka katika mfumo ambao mimi naona ndawafikia wateja wangu wengi na kwa uhakika. Kwa hiyo najikuta naendesha maisha yangu tofauti na kile kitu ambacho nimekisomea. Kwa hiyo elimu ya juu haikufanyi kwamba tuwe na ufahamu wa kile kitu ambacho nafundishia. Unaweza ukaiconvert ile elimu yako ikakusaidia kukabili changamoto ya ajira mtaani. Kwa namna kwamba sisi pia kwenye kozi yetu tulikuwa nafundisha pia namna ya kwenda kujitegemea na kuwa wabunifu kwenye kila kitu ambacho tukutana nacho kwenye jamii. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nilijifunza nikiwa chuoni hapa hapa, lakini pia kuna host alikuwa anakuja mahali hapo anatufundisha kuwa wabunifu. Kwa hiyo nikachukua ile maarifa nikaenda kuyatendea kazi na yananipa faida mpaka leo naendelea kuishi mtaani. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo unamaanisha hayo maarifa uliyopata ukiwa chuo. Okay. Mungu akubariki.
Tuko pamoja, tunaendelea na sasa nimkaribishe mzungumzaji mwingine pia azungumze. Karibu.
Kwa majina naitwa Kevin Lucas, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasomea taaluma ya madini na miamba, kwa ufupi ni jiolojia. Na kitu ambacho naweza nikasema elimu hii ya juu ambacho inatusaidia sisi na hasa kwa mimi ni pamoja na zangu kwa ninafahamu eneo la ajira, lakini pia kuwasaidia hata watu wengine kutengeneza ajira. Kwa mfano, ninayo mifano ya watu wawili ambao baada ya kuwa wamefahamu haki zao walikuwa ni jasiri kudai haki.
Ndio.
Mtu wa kwanza yeye aliona tangazo limewekwa mahali kwamba anatafutwa mtu mwenye vigezo hivi na tunamhitaji kwenye ofisi yetu. Alichokifanya yeye alibandua ile tangazo na akaenda nalo kwa mkurugenzi na akamwambia, uliyekuwa unamtafuta ndo mimi. Kwa akawa amepata ajira kwa sababu tayari anajua haki zake. Lakini mtu ambaye hajafika kwenye level kama hii ya chuo kikuu, wakati mwingine ni mwoga, anaweza akaona kampuni zimefunguliwa jirani na kwao, au kuna kazi na tangazo nje ya nchi. Wakati mwingine akakosa ujasiri wa kwenda kwa sababu hana ujasiri. Lakini
Asante sana mheshimiwa. Kwa hiyo na sisi tuanze kubandua mabango tunaenda nayo ni namna nyepesi ya kupata au nini hasa lengo lako?
hapana. Lengo langu ni kwamba mtu anapokuwa amefika level ya chuo kikuu na akapata elimu hii, jambo la kwanza anafahamu haki zake.
Ndio.
Kwa inapofika wakati wa kudai au kutafuta haki yake ya ajira, anakuwa jasiri. Yaani hata kama atafeli leo, bado ana uhakika kwamba bado ana haki. Lakini mtu mwingine ambaye hajafika level hii anaweza akajikuta sio jasiri, akishindwa leo, kesho hawezi kuendelea tena kutafuta hiyo haki.
Asante sana. Je, una jambo jingine la ziada tofauti na hilo unaweza ukaiambia jamii pia?
Hapana, nakushukuru.
Asante sana mzungumzaji. Naamini tuko pamoja, tunaendelea na kipindi chetu murua kabisa. Na sasa tunataka tumsikilize mwanadada mmoja, yeye anatuambia nini kuhusiana na hii mada. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha kwa jina, naitwa Esther Bonike Kajuni, niko mwaka wa pili chuo kikuu cha Dar es Salaam. Binafsi lakini pia mimi ni mwalimu wa masomo ya fizikia na kemia. Binafsi ningependa kuchangia kwenye hii mada ambayo inasema jinsi gani elimu ya juu inamsaidia kijana katika dunia hii yenye changamoto ya ajira. Elimu ya juu inamsaidia kijana kukabiliana na changamoto mbalimbali za ajira kwa namna ifuatayo. Elimu ya juu inampa kijana uwezo wa kukabiliana na mabadiliko mbalimbali katika teknolojia na mazingira ya kazi. Kwa sababu mtu anapokuwa amefika elimu ya juu, moja inampa, yani kadri ambavyo mtu anazidi kwenda level za juu za elimu ndivyo ambapo pia uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mkubwa. Kwa mtu huyu anapokuwa anakutana na changamoto mbalimbali, aidha ni kwenye teknolojia au katika mazingira mbalimbali ya kazi, ni rahisi mtu huyu kutafuta masuluhisho ambayo ni bora au masuluhisho ambayo ni sahihi namna ya kutatua yale mabadiliko au zile changamoto ambazo amekuwa akikutana nazo katika hayo mazingira ya teknolojia, lakini pia mazingira ya kazi. Kwa mfano, anaweza kaa ni mtu mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam au na vyuo vingine pia, anaweza kama amesoma amehitimu, hajapata ajira, lakini kwa sababu anakuwa ana uwezo wa kufikiri na kufikiri nje ya box, tunasema anaweza kafikiri nje ya kufanya au cha kile ambacho amekisomea. Anaweza akatafuta biashara nyingine au kazi nyingine tofauti na kile ambacho amekisomea na akazidi kujipatia kipato. Kwa mtu huyu anakuwa anafikiri kuwa ni tofauti na mtu ambaye hajasoma au hajafika elimu ya juu, akiwa akipitia changamoto yote, aidha ni kama hivyo kukosa kazi, anaweza kama amekaa tu. Lakini mtu ambaye anakuwa amefika elimu ya juu ni rahisi kufikiri nini afanye, ni kweli amekosa ajira, nini nifanye ili niweze kupata kipato. Hivyo tu, asante.
Asante sana mzungumzaji. Anasema inatusaidia kuyakabili mabadiliko yanayotokea katika jamii au dunia au ulimwengu wetu huu wa sasa kila siku. Na tumekuwa na mtazamo kwamba watu wengi wanapofika vyuo vikuu wanakuwa wanabadilika, wanakuwa na tabia mbaya, wanaacha tabia nzuri, wanaacha maadili, wanapotoka. Na hata wale ambao wanamjua Mungu wakiwa huko sekondari na kadhalika, wanapofika vyuo vikuu huwa wanabadilika. Naomba tumsikilize mwenyekiti wa CASFETA TAYOMI kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye atuambie kwamba ana utazamaje mtazamo huo. Je, chuo kikuu pia ni nafasi ya mtu kukua kiroho? Na kama kweli ni nafasi, Ni namna gani ambayo mtu anaweza kukua kiroho akiwa chuo kikuu na elimu ya juu ikamsaidia yeye katika huo ukuaji. Karibu sana mwenyekiti wetu wa CASFETA TAYOMI Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante. Kwa majina ninaitwa Michael Mgache. Ni mwanafunzi wa mwaka wa pili na nasomea masuala ya mafuta, gesi na madini. Ni kweli kwamba kumekuwa na mtazamo hasi kwamba mtu akifika chuo maadili yake yanabadilika, lakini nachomshukuru Mungu kwamba katika chuo cha kikuu cha Dar es Salaam tuna chombo chetu maalum kinaitwa CASFETA TAYOMI. Ni chombo ambacho kinatusaidia kama vijana tukiwa chuo kuweza kumtumikia Mungu na kuwa na maadili. Kwa hiyo nikutie moyo mzazi, nikutie moyo kijana ambaye unatamani kufika chuo kwamba bado yako matumaini kwamba unaweza ukaendelea kuwa na maadili na ukaendelea kumtumikia Mungu katika dunia hii ambayo imekuwa na uharibifu wa kila namna. Kwa hiyo ni hivyo.
Asante, naomba nikuulize kabla hujakaa kwamba elimu ya juu sasa, yani sisi ambao tumekuja hapa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumekuta chombo kama kuna vyombo vya kiroho, kuna CASFETA TAYOMI, kuna CASFETA, kuna USCF na vyama vingine vingi. Sasa labda sisi ambao of course tunamfahamu Mungu, tumekuja tunamjua Mungu, na kuna watu wamekuja wamjui Mungu akakutana na Mungu, si ndio? Sasa swali langu linakuja, elimu ya juu imemsaidiaje mtu katika mahusiano yake yeye na Mungu? Karibu.
Elimu ya juu imetusaidia kuongeza uhusiano wetu na Mungu kwa namna hii. Kwa sababu tupo katika elimu ya juu, maana yake imetusaidia kuondoa mtazamo usiofaa na kuinua mtazamo wetu juu ya Mungu. Kwa lugha nyingine, maana yake mtu ambaye ameshafika katika elimu ya juu, mtazamo wake kuhusu Mungu ni mpana kuliko mtu ambaye hajafika katika elimu ya juu. Kwa sababu mtazamo wake kuhusu Mungu unainuka na namna ambayo unamuelewa Mungu ni namna ya upana zaidi. Ndivyo.
Asante sana mwenyekiti wetu wa CASFETA TAYOMI Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa tunaweza kuendelea na wazungumzaji wetu. Nafikiri unapata maarifa haya kwamba elimu ya juu haimsaidii mtu katika masuala ya kimwili tu, lakini ni katika nyanja zote za maisha, yaani kijamii, kisiasa, kiroho na kadhalika. Karibu sana mzungumzaji wetu mwingine, utuambie nini ambacho unakiona katika swala la elimu ya juu inatusaidia katika ulimwengu huu wenye changamoto ya ajira. Karibu sana.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Pendo Basili, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa kwanza, nasomea ualimu na sanaa. Elimu ya juu imetusaidia katika kupata fursa mbalimbali. Nikisema fursa namaanisha kwamba fursa ni nafasi anayoipata mtu kufanya jambo fulani ambalo linamletea yeye mwenyewe matokeo mazuri au jamii kwa ujumla. Elimu ya juu imetusaidia katika kupata fursa mbalimbali, mfano kupata fursa katika ujasiriamali, na pia imewasaidia vijana katika kupata fursa za kujitengenezea kazi wenyewe. Mfano wa kazi ni kama kuandika vitabu. Elimu ya juu imetusaidia pia katika kuuza mambo ya kidigitali, mfano kompyuta na simu za mkononi, kwa sababu tunajua umuhimu wa hivyo vifaa katika jamii yetu, jinsi inavyotusaidia katika kutuinua kiuchumi na katika mambo mengine. Pia elimu ya juu imetusaidia katika kupata fursa katika kujitolea katika taasisi mbalimbali, mfano katika taasisi za kijamii na katika taasisi za kitaifa kwa ujumla, kwa sababu tunaamini kwamba tunaufahamu na tuna akili na ujuzi wa kufanya mambo mbalimbali. Ndio maana tunaweza kujikita katika taasisi mbalimbali, kukaa katika vitengo mbalimbali, ambapo huko katika hizo taasisi tunaweza kukuza ujuzi wetu wa akili na stadi zetu. Pia tunaweza kupata nafasi mbalimbali kama kuwa viongozi, kwa sababu tunajua wakati tuko katika elimu za juu tunajifunza mambo mbalimbali, jinsi ya kuweza kukaa na watu na jinsi hata ya kuongoza watu, kwa sababu tukiwa katika elimu za juu tunapewa fursa mbalimbali kama kuwa viongozi wa madarasa hivyo.
Asante sana mzungumzaji, unaitwa?
Naitwa Pendo.
Asante sana Pendo. Pendo anasema kwamba elimu ya juu inatusaidia sisi kwa sababu inatufungulia fursa mbalimbali. Tunaye mkurugenzi au mwanzilishi wa taasisi moja inaitwa AidNet Company. Naomba nimkaribishe, atazungumza kwa ufupi ni kwa namna gani elimu ya juu imemsaidia yeye katika uanzishaji na management ya hiyo taasisi yake au ya hiyo kampuni yake ambayo ameianzisha. Karibu sana.
Nashukuru sana kwa nafasi ambayo umenipatia. Niseme kwamba elimu ya juu imeweza kunisaidia kwa namna kubwa zaidi, kwa sababu katika kipindi ambacho nimeweza kuanza rasmi na kuweza kuexpand zaidi katika biashara yangu na kampuni yangu, katika kipindi ambacho nimepata nafasi ya kuweza kuwepo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kupitia pia elimu ya juu nimeweza kufahamu mambo mengi zaidi ya kibiashara na namna ya kufanya management. Ukijaribu kuangalia vitu hivyo nilikuwa sivifahamu. Nimeweza kujua kwamba kufanya biashara si kufanya tu biashara au kujua kufanya kitu fulani tu. Lazima uwe na elimu nyingine zaidi ambayo itakuwezesha kuweza kufanya kitu chako kuweza kutambulika au kuweza kuuzika zaidi. Sababu the aim sio kuproduce, the aim ni watu waweze kununua kile ambacho unakiproduce. So elimu ya juu imenipa nafasi ya kuweza kujua vitu hivyo vyote na namna ya kufanya pia kitu changu, hata japokuwa kinaweza kikawa ni cha kawaida, lakini kikaweza kutambulika na kuweza kufahamika na watu wengi na watu wakakipenda zaidi. So hivyo, nashukuru.
Asante. Hii ni habari maalum, mahali ambapo unaweza kujipatia maarifa yatakayo kujenga kimwili, kiroho, kiakili, kijamii, kisiasa na mambo mengine mengi sana. Naomba nikurudishe tena mzungumzaji wangu wa mara ya mwisho uliozungumza, ukirejea kile ambacho amekizungumza Pendo. Pendo ametuambia kwamba inatusaidia katika haya mambo ya kidijitali. Nini hasa kampuni yako inahusika kukifanya na ni kwa namna gani elimu ya juu imekusaidia katika kufanya hicho unachokifanya katika kampuni hiyo? Karibu.
Kiukweli kuna mambo mengi ambayo nimeweza kuyafahamu, kwa sababu kwanza kabisa hata kuweza kuwa na hivi vitu vya electronic na vitu vya kidijitali nimeanza kuwa navyo nikiwa chuo kikuu. Kompyuta yangu ya kwanza kabisa nimeanza kununua nikiwa chuo kikuu, na pia hata simu ya smart nimeanza kutumia rasmi nikiwa chuo kikuu. Kwa hiyo kupitia elimu ya juu ilinipa fursa ya kuweza kuvipata hivyo vitu kwa urahisi. Na vimenisaidia sana katika kuongeza wigo wa biashara na kuwafikia watu wengi zaidi.
Kampuni yako inahusika na nini hasa?
Kampuni yangu inahusika zaidi na masuala ya teknolojia. So, yes, masuala ya teknolojia, graphics and design na vitu kama hivyo, branding pamoja na masuala yote yanayohusika na vitu hivyo. Nashukuru.
Asante. Kwa hiyo chuo kikuu hatupati tu maarifa ya darasani yale mtu kukaa akasomea kile anachokisomea, lakini tunapata vitu vingine vya ziada. Naweza kukupa mfano rahisi mimi ninayezungumza nawe mtazamaji. Naitwa Dismas, ni mwandishi wa vitabu, lakini ninachokisomea ni saikolojia, lakini ninaandika vitabu, lakini pia ninafanya vitu vingine ukiacha uandishi wa vitabu. Mwenzangu hapa pia amefungua kampuni yake inajulikana kama Egnet Company. Lakini pia tunaye mwenzetu hapa amefungua, I don't know ni kampuni au nini, lakini naomba nimkaribishe kama ushahidi tu uweze kuelewa nini hasa tunakizungumzia. Azungumze ni nini ambacho amekianzisha na elimu ya juu imemsaidia nini katika hicho alichokianzisha. Karibu sana.
Okay, asante. Mimi ni mwanzilishi wa taasisi inayofahamika kwa jina la School of Giants. Hii ni taasisi inayohusika na malezi ya kimaisha katika nyanja zote, na kwenye eneo hili la taaluma hii ya chuo kikuu, jinsi ambavyo imenisaidia kwanza ni kwenye uendeshaji, namna ya kuweka uongozi, kusimamia, kuratibu mipango na kuitekeleza kwa namna inavyopaswa. Haya yote nimeyaona, nimejifunza kwa vitendo kutoka kwa wakufunzi wangu jinsi ambavyo wanaendesha mambo yao. Kwa hiyo ninajikuta nina uwanja mpana wa kujifunza kwa vitendo tofauti na mtu mwingine ambaye hajafika hatua kama hii. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi.
Asante sana. Kwa hiyo mpaka sasa tunaweza kuwa tumepata mambo mengi sana, nashukuru. Tunaweza kuwa tumepata mambo mengi sana kuhusiana na ni kwa namna gani elimu ya juu, yaani elimu ya chuo, inavyomsaidia mtu au kijana katika ulimwengu huu wenye changamoto ya ajira. Nikimrejea mzungumzaji, miongoni mwa wazungumzaji alikuwa mzungumzaji anaitwa Salome, amezungumza akasema amesomea ualimu, lakini sasa anatengeneza vitafunwa vilivyo bora. Ni vitu vya kawaida sana, lakini naomba tena nimrejeshe hapa hivi atuambie, je, vitafunwa anavyovifanya vinatoa faida, yani vinamnufaishaje? Nataka utoe tu ule ufahamu kwamba unajua vitu kama vitafunwa vinauzwa 100 au 200 tu. Sasa nataka nimuulize swali kwamba je, hivyo vitafunwa anavyofanya kama tunavyojua labda ni biashara ndogo, vinamsaidia kwa namna ambayo yeye anaweza akajiendeleza zaidi na akafanya vitu vikubwa, au vinamsaidia tu kupata mahitaji ya msingi kama nguo na chakula? Nataka tu tujue hilo alafu tutaendelea. Karibu sana. Je, ukiendeleza hiyo biashara yako ikapanuka na kadhalika, unaweza kufanya zaidi ya kupata mahitaji au kwa sababu ni biashara ndogo unaweza tu kufanya vitu vya kawaida? Karibu.
Asante. Kwanza ninachokiamini ni kwamba katika kila hatua ambazo ni kubwa, hata makampuni ambayo tunaona sasa hivi ni makubwa, naamini kwamba alianzia sehemu ndogo. Kwa hiyo nilianzia padogo, lakini nilipo sasa hivi sio pale nilipoanzia. Na sijifunzi kufika, najifunza kuendelea kwenda mbele. Kwa hiyo ninaamini kwamba sio kwamba ninaamini, pia nimeshuhudia kwamba yamenisaidia kwenye mahitaji yangu madogo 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 na mengine makubwa ambayo nilihisi kwamba sitaweza kufanikiwa, lakini nika expand. Kwanza nilikuwa natengeneza tu vitafunwa, nilivyoona kwamba napata faida, nika expand nikaanza kutengeneza na baadhi ya bites. Na hizo nilikuwa nampa mtu mwingine ananiuzia, alafu yeye baadaye ananiletea hela. Kwa hiyo nikajikuta kwamba cycle inazidi kuongezeka. Kwa hiyo usidharau kile kidogo ambacho unaanzia. Hicho ndio kinachokufanya wewe kuja kuwa mkubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi naamini katika kuongezeka, naamini katika kukua, siamini katika kufika na kuridhika. Kwa hiyo naamini hivyo. Asante.
Asante sana, nafikiri tumepata kitu kingine, nashukuru sana. Karibu mzungumzaji wetu mwingine Veronica. Leo tuna bahati ya kutembelea na wanavyuo ambao tayari wamekwisha kumaliza. Naomba nimkaribishe yeye atuambie yeye ni nani pia, na baada ya kusema hivyo kuna kitu nitamuuliza kulingana na mada yetu. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Veronica Alfred Nziku, ni mhitimu wa shahada ya awali katika sanaa ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana. Kwa sasa hivi unashughulika na nini?
Nafanya kazi kwenye kampuni moja ya supermarket.
Lakini ulichokisomea ni? Amesomea Kiswahili lakini anafanya kazi supermarket. Elimu ya juu imekusaidia nini au imekusaidiaje katika hiyo kazi unayoifanya? Karibu.
Asante. Miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi na vya muhimu ambavyo elimu ya juu imenisaidia, tunachokiangalia watu ambao wamefika juu hawaangalii watu wanahitaji nini, ila wanaangalia tatizo lililopo kwenye jamii, alafu tunatatuaje lile tatizo, ndio tunalisolve lile, yani tunapata kile ambacho tunakitaka. Kwa sababu kutokana na matatizo yaliyopo kwenye jamii tunakipata kile ambacho kwa sababu ya tatizo lile tunagundua nini tufanye, alafu tunapata kipato. Tunachokifanya tunawasaidia watu, lakini tunapata manufaa na sisi kwa upande wa kwetu.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba ajira nzuri ni ile ya kumsaidia mtu kwanza na mambo mengine yatarudi baadaye. Kwa hiyo unamaanisha kwamba fedha zinatokana na wewe kusuluhisha matatizo ya watu. Sasa unajua tulivyozungumza kwamba wewe una shahada alafu unafanya kazi wapi supermarket. Kuna watu wanaweza kuwa na ile concept wanasema na kuna watu wamemaliza shahada kabisa wako nyumbani hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya kazi. Yaani kaange vitafuno afanye vitu vya kawaida, anaona hapana, ninaharibu muda wangu, ninaua brand, si ndio? Ninajishusha hadhi. Wewe unazungumzaje kuhusu hilo ukiwa unatazamwa na watu mbalimbali kupitia kipindi chetu kizuri katika Habari Maalum TV? Unawashauri nini Watanzania na wanafunzi wanachuo moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho wanakipata chuoni, wakitumieje?
Wow. Kile kitu ambacho unakipata chuoni, yamkini tunakuwa na zile notion kwamba nikimaliza chuo, kwenye diary nyingi za form 3 mtu anakwambia nikimaliza chuo nitakuwa kwenye kampuni kubwa. Yani kuna viti fulani huwa tunaviona pale, yani unakiona kitu, unakiona kiyoyozi fulani hivi ambacho unatakiwa kufanya, lakini maisha yamebadilika sana. Kinachotokea ni kwamba unafika umemaliza chuo alafu haukioni kile kiti. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya na kutafuta, nitawasaidiaje watu, kwa sababu ndio kitu kikubwa. Yani ukiangalia, ukifika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye maktaba yetu mpya, kuna maneno pale yameandikwa mengi, yameandikwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Yesu aliyakoti pale. Ameandika kwamba yani kile kitu ambacho tunakipata sisi lazima tukitoe tukipeleke katika jamii. Sasa ikiwa mwanachuo umemaliza, unataka ukae nyumbani usubiri hela zikufuate kwa sababu umesomea, hata ukiwa mwalimu, yani ni lazima ukayasolve yale matatizo ya wanafunzi shuleni ndio upate kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo usipoyasolve matatizo kwa kusubiria kiti kizuri na kiyoyozi kizuri ofisini, hauwezi kwenda popote.
Asante sana. Wanasema kwamba unaweza ukasubiri ukizani utatoboa afu ukatoboka wewe. Asante sana mzungumzaji wetu Veronica, nafikiri ametupa uhalisia kabisa kwamba wako watu wengi sana ambao wamemaliza vyuo lakini wamerudi kukaa. Sio kwa sababu hawana vitu vya kuwasaidia vya ziada, ila tunasema kwamba tusivilaumu vyuo. Wakati mwingine ni sababu binafsi tu kwamba mtu amepata elimu ya chuo ambayo inaweza kumsaidia, lakini yeye mwenyewe ameamua kukaa nyumbani kuridhika na kuto kujishughulisha, akifikiri kwamba anajishusha hadhi, yani anaua brand, lakini la hasha, anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Alichokipata chuo ni kitu kubwa sana kama akiamua kukiweka katika matumizi. Asante sana Veronica, na naomba sasa nifungue sasa niwakaribishe watu wawili tu, mtu yote yule ambaye anahisi ana kitu ambacho anaweza kaiambia jamii, anaweza akanyosha mkono wake, nami nitampa nafasi ya nusu dakika ya kuiambia jamii kitu hicho. Nani ambaye ana jambo? Ninawakaribisha sasa.
Asante sana. Naomba nianze na mkuu hapa, karibu.
Kwa majina naitwa John Mwingira, niko mwaka wa 4 nasomea sheria. Mimi kitu ambacho ninacho cha kuongezea katika mada yetu hii kuhusu umuhimu wa elimu ya juu kulingana na changamoto za ajira, labda ningesema kwamba elimu ya juu inatupa soft skills ambazo zinaweza zikatusaidia pia kwenye talent ambazo tunazo. Tunajua watu wana talent mbalimbali, lakini hizo talent zinaweza zisiwe na matokeo kama kuna elimu fulani watashindwa kuipata. Tumeshuhudia watu ambao hawajafika elimu ya juu wana vipaji, lakini bado ukiangalia hawajapiga hatua, lakini nahisi kuna namna wakipata elimu ya juu itawasaidia wakapanuka kiakili, mitazamo yao, na wakafanya vitu vikubwa kupitia vipaji walivyo navyo, na hatimaye wakafika mbali zaidi.
Asante sana. Mzungumzaji wetu anatuasa juu ya matumizi ya elimu ya tunasema elimu laini, soft skills au soft skills, nafikiri hivyo kwamba katika elimu ya juu tunapata maarifa mengine ambayo yanahitaji tu kutumia akili ukasuluhisha jambo fulani au ukafanya jambo fulani kwa ufanisi zaidi badala ya kutumia nguvu. Na ndio maana tunaona msomi anaweza akagusa kitu kidogo hicho hicho ambacho kinafanywa na watu wengine, kinafanywa kwa namna ya kawaida, yeye akakifanya kwa namna nzuri ambayo itasababisha hicho kitu kuinuka kwa haraka zaidi. Karibu na wewe pia kwa ufupi sana uweze kuzungumza kile ambacho unacho.
Kwa kuongezea pia, kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo, naitwa Romanus Kelvin na pia ni muasisi na CEO wa kampuni ya EGNet. Ila kuna jambo ambalo pia naweza nikalitoa kama fursa pia ambayo tumeweza kuja nayo ambayo inaitwa EGNet Darasa, ambayo inamwezesha pia mtu yeyote awe mwanachuo au mtu yeyote katika jamii kuweza kujifunza masuala ya teknolojia pamoja pia na graphics kwa bure kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni moja ya fursa kwa mtu yeyote au mwanachuo pia kuweza kuongeza wigo wa kuweza kujifunza masuala ya kidijitali na kuweza kufahamu namna anaweza kujiajiri kwa namna ya uwepesi zaidi. Nashukuru, ilikuwa ni hilo.
Asante sana. Kwa upande wa wazungumzaji, naomba nimalize na mzungumzaji mwingine kule, naomba usogee karibu hapa. Naye anacho cha kuchangia na kutuambia kuhusiana na umuhimu wa elimu ya juu katika ulimwengu huu wenye changamoto ya ajira. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Furaha Julius, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma shahada ya awali katika diplomasia na historia za majeshi. Kitu ambacho naweza nikaongezea ni kwamba mtu anapofika chuo kikuu na kupata elimu ya chuo kikuu inamsaidia katika kutambua maono yake, ni nini anatamani kuwa na namna gani anaweza akafikia. Kwa maana kwamba tunapofika katika mtu atakapokuwa katika elimu ya chuo kikuu anakutana na watu mbalimbali, walimu, wanafunzi, na tunakutana na watu ambao wamefanikiwa katika hayo maeneo. Kwa hiyo kupitia kile ambacho mtu anatamani kukifanikisha inamsaidia kujua ni watu gani sahihi wa kuambatana nao, je, ni namna gani ninaweza nikaishi, aina gani ya maarifa naweza nikayapata ili kuweza kufikia malengo yangu. Kwa hiyo kumbe kufika chuo kikuu inatusaidia kutambua maono yetu, kwa vile ambavyo tuna jamii ambayo watu ambao let's say hajafika chuo kikuu ni ngumu mtu kutambua maono yake. Mfano mtu anafika chuo kikuu anatambua kwamba mimi ni mfanyabiashara. Sasa anachukua action ya kwanza kujifunza namna gani ya kufanya biashara, biashara zinafanyika vipi na vipi. Na maana mtu akirudi katika jamii anaenda na majibu ya kusaidia jamii kuhusiana na swala la biashara katika kile kitu ambacho yeye anatamani kukifanya. Asante.
Asante sana. Nafikiri tumemsikia mzungumzaji anazidi tu kuweka mkazo kwamba elimu ya juu inatupa kitu cha ziada ambacho tunaweza kukitumia kwenye jamii na hata sisi binafsi inatusaidia kujua na kuweka malengo kwenye maisha. Na ametumia neno maono hapo, nafikiri linaeleweka kabisa kwamba unakuwa unaweka malengo ya maisha na unakuwa unapambana ili kuyatimiza. Ukiwa chuo kikuu unafunguka ufahamu, unafahamu vitu vingi ambavyo vipo katika jamii ya sasa na katika ulimwengu wa sasa. Hilo linakusaidia kuweka malengo ambayo yanaweza kufikika. Kabla ya kuweka nukta, naomba tumalize kwa mzungumzaji ambaye ni kiongozi wetu pia, tumsikilize. Alafu baada ya hapo tutakuwa tunaweka nukta katika kipindi chetu hichi kizuri. Karibu sana kiongozi.
Asante. Ya, hii ni klabu ya EMC na mimi nayeongea ni mwenyekiti wa klabu hii ya EMC, na hawa mnaowaona ni memba wa klabu hii. Majina yangu naitwa Adenus Kiaruzi Method, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu shahada ya sayansi ya chakula na teknolojia.
Yani washukuru Habari Maalum kwa kuweza kufika kwenye klabu yetu ambayo inahusika na masuala ya kuhamasisha elimu na maadili katika jamii kwa jina la EMC au Ethics and Education Motivation Club. Klabu hii ipo chini ya Tayoni na inapatikana kwa ngazi zote za elimu ya kuanzia sekondari, advance mpaka chuo kikuu. Kwa kama wewe mzazi ambaye unatutazama siku ya leo, unaye mtoto wako ambaye yuko katika ngazi hii ya elimu, unaweza ukamwelekeza kwamba aifuate klabu hii. Ndani ya klabu hii kitu atakachokipata zaidi ya hii elimu tunayoipata, ataweza kujengwa, kupanua uelewa wake na kutambua ni kusudi gani aliloweza kuletwa kufanya.
Mtazamaji, tunakaribia kutamatisha na tunapenda kutoa shukrani zetu dhati kwa Habari Maalum TV. Unaweza kuendelea pia kutufuatilia kipindi chetu hichi na vipindi vingine kupitia Habari Maalum TV. Kama una kingamuzi cha Azam unaweza kutazama kupitia channel namba 12. Unaweza kwenda pale kwenye channel namba ukaweka 12 utatupata hapo. Lakini pia StarTimes unaweza ukatupata kwenye channel namba 126. Usisite kututazama ili kupata maarifa mengine zaidi ya haya. Sina la ziada, ni kushukuru sana mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri, na nikukaribishe tena kwa wakati mwingine.